Makamu wa Rais wa TLS Wakili Msomi Leticia Ntagazwa, nikushukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa, na nikiri kwamba mambo mengi nilikuwa nakuigilizia ukiongea na mimi ndo naandika hapa kama sehemu ya speech. Na jambo la kwanza ambalo nimeanza kukuiga ni hili la section 4 TLS.
Section 4.
Sawa. Nitumie pia nafasi hii kushukuru sana mkurugenzi wa TLS, mkurugenzi wa TAWLA, dada yangu Mwambipili. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana pia maadvocate mlioko hapa, wanawake, learned brothers and sisters. Lakini nishukuru sana pia wale ambao watatuongozea mada yetu hapa, Dr. Mauki pamoja na Dangu Rose. Dr. Mada iliyoko mbele yetu ni mada kubwa, na nilipokuwa nimekaa hapa na makamu wa rais nikasema ni kweli nimeitwa nije nimwakilishe Mheshimiwa Rais, lakini nilipoingia hapa nikakuta watu wako wachache. Sasa nikamuuliza, je, angekuwepo mwenyewe ingekuwaje? Akaniambia hawa mawakili labda inawezekana kusoma vizuri muda. Sasa basi inawezekana labda najaribu kuzungumza lugha ya kiutu uzima kuwatetea. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ninyi kwanza kwa kumwalika Mheshimiwa Rais ambaye mnafahamu kwa dhati kwamba yupo kwenye jukumu kubwa sana la kusaka kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Na kwa heshima kubwa amenituma mimi nije nisimame mbele yenu ili niweze kumwakilisha, kuwasikiliza na pengine kuwa sehemu ya mjadala kwa kauli mbiu ambayo ipo leo mezani kwetu. Nilikuwa nasoma kauli mbiu hapa inasema to redefine success and democracy. Lakini ndani yake pia inasema the role of women. Ndani yake pia kuna concept ya election, lakini ndani yake pia kuna concept ya rule of law. Ukiangalia mada hii ni mada kubwa sana. Nimemuuliza makamu wa rais nikasema hii kwa Kiswahili tuisemaje? Akasema ni kama kutafsiri upya. Lakini nikasema kama neno ni to redefine, maana Kiswahili sahihi labda tungesema ni kufasiri upya. Na neno to redefine, it is somehow a synonym of interpretation, ijapokuwa haziwezi kukaa pamoja na kuachiana nafasi au zikatumika kwa upacha interchangeably. Kwa hiyo ni concept mbili ambazo ni za muhimu kwa maana ya kuredefine. Kuna kitu ambacho kipo na tukaona kwamba tufanye definition mpya zaidi ya kuhusiana na mambo ya na kuhusiana na success kwa ujumla wake. Lakini ndani yake pia kuna concept ya democracy kama nilivyosema. Sasa makamu wa rais, utaniwia radhi, huwa kwa kawaida sina consistency sana ya speech, huwa na hamahama, lakini kuhamahama kwangu huwa nafahamu kwamba siri ya mafanikio lazima ubaki kwenye mstari, lakini hata unapotaka kufanya uchambuzi wa kitabu unaweza ukatumia nadharia yoyote ile kwa namna ambavyo unaona inakufaa, lakini mwisho ni kuja kutafuta dhana hizi ambazo leo ndio kauli mbiu ambayo tunaiona hapa mbele yetu. Sasa labda turudi nyuma kidogo katika safari yetu tangu mwaka 1961. Tuangalie safari kubwa ambayo tunayo na tutafakari ndani yake hizi concept zote ambazo zimeandikwa kwenye kauli mbiu yetu.
Na kwamba ni lazima kutafakari kwa kina ndani ya safari hiyo, ambayo mimi pia naongeza na neno wajibu na ushiriki wa wanawake katika hiyo safari. Na kwa namna nijuavyo, tangu tupate uhuru tunatambua kuwa nchi imepitia katika mabadiliko mbalimbali sana, na ambayo kwa namna moja ama nyingine yametegemeza uchumi wetu, yametegemeza siasa zetu, na pengine akategemeza jamii zetu. Na taifa letu limepitia katika changamoto pia nyingi za kimfumo, hasa mfumo wa demokrasia. Na ndio maana leo tuna kila sababu sasa kusherehekea jukumu muhimu ambalo wanawake wametekeleza katika mageuzi haya ambayo leo tunayaona. Kwa dhati kabisa, pamoja na kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto kama ambavyo makamu wa rais wa TLS amesema, lakini na pengine tutumie nafasi hii wanawake tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa sana ambayo tumekwisha ifikia hadi sasa. Mabadiliko haya ya kisheria bado nayo yamechangiwa kwa kiasi kikubwa sana na wanawake. Hili mmefanikiwa kwa kiasi kinachostahili pongezi, kwa sababu TAWLA imetoa viongozi kama Dr. Tulia Ackson, kama sikosei mtanisaisha, imetoa viongozi kama Dr. Asha Rose Migiro pamoja na wengine. Dr. Asha Rose Migiro amekwenda kutuwakilisha kule UN, amewakilisha ndani ya nchi, amewakilisha kama mwanadiplomasia na sasa kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kuwa katibu mkuu wa the ruling party sio jambo la kawaida. Maana yake ni kwamba huyu mtu bado ana mchango mkubwa, lakini ninyi ndio pia mmechangia kuweza kuwafikia watu hao hapo. Kwa hiyo tuongeze tena makofi mengi kwa kazi pia hiyo kubwa. Na kama pia ambavyo makamu wa rais pia amezungumza, ametaja pia mafanikio mengine mengi kama ambavyo nilisema awali kwamba nisingependa sana kuyarudia, lakini leo pia tunaona hata hapa Dar es Salaam wanawake wengi sana wanasheria wamesimama kidete sana katika kutetea haki za watu na hata haki za wanawake wenzao. Dar es Salaam ni moja ya mji ambao wajanja ni wengi, matapeli ni wengi. Kwa ukipata watu ambao ni wazuri pia katika kutetea watu, manake mji unakwenda vizuri sana. Ninyi wanasheria msije mkaniuliza zaidi kwamba nimejueje kwamba wewe ni tapeli, maana mkawii kunishtaki. Lakini na mimi nitaweka mwanasheria mwanamke aweze pia kunitetea huko. Lakini pia napenda pia kuwakumbusha hapa kwamba nchi yetu au nchini kwetu wanaume na wanawake sasa kumekuwa na maheshimiano mazuri, ingawa kama nilivyosema bado kuna unyanyasaji unatokea mwingi sana. Na siku chache za nyuma tumekuwa tuna jambo limekwenda kama hata tujui tunamshtaki nani. Kaka na dada walikuwa wameachana, lakini wakawa wanaendelea na mawasiliano. Baadaye yule kijana akawa amekwenda alikopanga mwanamke, na bahati mbaya yule mwanamke anafanya kazi za kuweka mapambo kwenye nyumba, kwenye masherehe. Akaingia nyumbani kwa kuchelewa, akaingia kama saa 11, akamkuta yule mwenzie yuko pale. Basi baadaye wakalumbana, umekuwa wapi? Kutoka kwa wanaume. Basi yule mwanaume akamchinja yule binti. Alafu baada ya muda na yeye alivyoona kesi itakuwa ngumu, akajichoma choma visu kwenye moyo naye akafa. Hivi ninavyozungumza ni kama siku ya tatu hivi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, katika mazingira haya kumetokea na unyanyasaji mkubwa sana wa mwanamke mpaka kupelekea kifo chake. Miezi kama minne pia hapa Dar es Salaam ilisikika sauti huko na huko kwamba mwanamke huyo ametekwa, ametekwa, ametekwa.
Lakini mama mzazi wa yule mwanamke akasema, mimi binti yangu alipoondoka hapa alikuwa anaongea na simu. Na alikuwa anaongea na simu na mtu ambaye huwa ninamuhisi kwamba anaweza kuwa ni mpenzi wake. Basi yule bwana kamchukua kwenye gari, wamekuja mpaka mitaa ya Tabata Tabata hapa, wamepitiliza kuja mpaka mitaa Sinza, kaenda kuipaki gari pembeni, kamchinja, akaona itoshi, kaita vijana akanunue mifuko, kumbeba mzima mzima, maona itoshi, akamcharanga vipande kama 50 hivi ili kuweka kwenye mifuko kama kilo za nyama. Kichwa akaenda kutupa kule Tegeta, viwili akaenda kuvitupa kule Mbezi Beach. Sasa sisi tunafanya usafi kule, ripota wetu akatuambia kuna kimfuko pale kimoja, katika kufunga ni kama kuna vidole vya mwanadamu. Kwenda kuangalia, bahati nzuri kimfuko hicho kilikuwa kina nguo aliyekuwa amevaa mama huyo. Tukaita ndugu waliokuwa wanasema mtu katekwa, basi tukaangalia, wakasema huyu ni yeye kwa sababu alikuwa amepaka hina na vitu vingine vya namna hiyo. Mama mtu mzima, dada kabisa. Kwenda tunamuuliza yule bwana, baada ya kumkamata anasema mimi nilikuwa naona kama ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo mahusiano na mtu mwingine ndio uweze kumchinja. Anasema kwa kweli samahani. Kama itoshi, miezi tena kama mitatu, kama mlisikia mtu anasema naye ametekwa, ni mganga wetu wa pale hospitali ya Temeke kule hospitali kule Mbagala, naye kafanyiwa vitu, alafu yule jamaa akaenda kuchimba shimo kwenye mlango pembeni akamzika pale. Sasa nimeamua kufanya reference ya mambo haya, maana yake nini? Moja ndio ile kwamba your ego is your friend and your ego is your enemy. Lakini mbili ndio ile ambayo nilikuwa naisema kwamba maisha yako na umadhubuti wake kwa leo yanatokana na decision na choice unayoifanya. Umefanya choice gani ya kumpata nani? Kwa sababu kama ukiwa na mtu anaweza kukucharanga vipande 10 alafu akasema samahani, nadhani wanawake mnaweza mkaona mnapitia magumu kwa namna gani. Lakini je, hali hiyo ipo tu kwa wanawake? Yaani wanawake tu ndio wanafanyiwa hivyo? Hata wanaume wanafanyiwa hivyo. Umeona juzi, leo kama wiki moja imepita, tunamshikilia mwanamke mmoja ambaye baada ya kugombana mume wake na akaona kwamba mume wake ni kama na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, akamkata uume, akasema sasa ndio ukome. Sasa unaweza ukaona pia, yaani inabidi unakaa kimacho macho, unakuwa na mtu lakini unasinzia, afu unaangalia tena, unasinzia tena, unaangalia, maana huelewi kitakachofanyika hapo. Sasa mnaweza mkaona kwamba huu ni ujasiri wa namna gani. Lakini katika kuhitimisha haya ni kwamba bado tuna safari kubwa sana ya kuweza kuwaelimisha watu kuhusu masuala ya msingi, moja ikiwa kuepukana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ambao unaweza ukaleta vidonda na maumivu makubwa kwa jamii inayobaki. Kwa napenda pia kuchukua fursa hii kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pamoja na nyie, na kama itatokea mkawa mna jambo lolote mnalotamani kwenda kumweleza ana kwa ana, basi naomba tuwasiliane, ili tuwasiliane na ofisi binafsi ya Mheshimiwa Rais na muweze kupata nafasi hiyo na kumweleza mengi.
Nafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ni moja ya nguzo inayoleta hamasa kwa wanawake. Hata Mheshimiwa Rais kupendekezwa pia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndani ya chama tawala hiki cha Mapinduzi, pia hii iwape confidence wanawake kwamba bado tuna safari ya ushindi kuliko kujifikiria vinginevyo. Leo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa miongoni mwa marais wenye heshima duniani, lakini yote hii lazima sisi wanawake tutumie kama sehemu ya kusema tunaweza. Unajua ndugu zangu wanasheria wasomi, napoendelea kumalizia, ukitaka, juzi nilikuwa nawafundisha wenzangu, bahati nzuri pia na kina Dr. Mauki wako na kina Dalozo mtashare. Nilikuwa nawaambia watumishi wa umma kwamba wakati mwingi tumekuwa ni watu wa kulia, mishahara haitoshi, mishahara haitoshi. Na wakati fulani tunakaa kwenye Mei Mosi tunamsikiza Mheshimiwa Rais anatangaza nini, lakini nikawathibitishia hata ungelipwa milioni 50 mshahara huo hautakutosha, kwa sababu mshahara uko very connected na psychology. The more you get it, ndivyo unavyochagua pa kukanyaga, ndivyo unavyochagua pa kutibiwa, ndivyo unavyochagua wa kuzungumza naye, ndivyo unavyochagua pa kukaa. Na ndio maana wakikuongezea namna hii mshahara, unajikuta umehama Tandika uko Masaki. Ukiuliza Tandika wanasema kule joto sana, makelele sana. Ukifilisika unahamia tena Tandika. Tukikuuliza kwa nini, unasema kule Masaki Wachina wamejaa, hata mtu akuongea naye sina. Kwa mwanadamu yuko namna hiyo. Lakini kawaambia mshahara unaolipwa is not to save your family. Hakuna institution inayokulipa mshahara kwa ajili ya familia yako. Never. Mshahara unaolipwa ni kwa ajili ya wewe. Yaani wanamlipa wewe. Sasa kwa bahati mbaya sana, wewe utakapolipwa mshahara na wewe unajipendekeza kwenye mambo mengi. Unajipendekeza kwa watoto, unajipendekeza kwa mama mkwe, unajipendekeza kwa mume, unajipendekeza kwenye matatizo, unajipendekeza huku. Mwisho mshahara hautoshi. Unaanza kulalamika. Kwa hiyo watu nikawaambia lazima uangalie how you can add value kwenye raw salary, ndipo uweze kuutumia. Sasa hiki ninachotaka kukizungumza hapa na kitu ambacho nilikuwa nawaelimisha watu hawa ni kwamba jambo lolote lile kabla hujalifanya ni muhimu uwe ni mtu wa kujiuliza mara mbili mbili, ili uweze kuwa na namna nzuri ya kuweza kulitatua jambo hilo kwa namna wewe ulivyolifikiria zaidi. Kwa mantiki hiyo, napenda tena kuhakikishia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuandaa mazingira yote mazuri ya kisheria kama ambavyo mtaendelea kushauri. Na tunawahakikishia kwamba wanawake wataendelea kuwa na nafasi kubwa kiushawishi katika uongozi, teknolojia, sheria mpya na utawala wa haki. Na baada ya kusema haya, asanteni sana kwenu nyote kwa upendo wenu mkubwa wa kumwalika Mheshimiwa Rais. Nami nimekupata heshima hii ya kumwakilisha yeye, maana bila kunituma pengine hata nisingekuwa na heshima ya kufika hapa kwenu leo. Mungu ibariki TLS, Mungu ibariki TAWLA, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi nilipoambiwa kwamba nizungumze juu ya experience yangu katika electoral politics, sasa nikaona kwamba labda niweke misingi yake, conceptual framework yake, na nimefurahi kuona kwamba Rosa amekuja kuzungumza TAMWA bado wapo. Naomba tuwapigie makofi TAMWA. TAMWA ndio taasisi ya kwanza kuundwa hapa Kuwapigania wanawake TAMWA, Tanzania Media Women Association, na walifanya kazi kubwa sana. Na kama tuko hapa, tuko hapa kwa sababu nimeona wanawake walijitoa na kwa gharama kubwa. Kwa sababu tunapozungumzia wanawake katika electoral politics ni lazima mjue kwamba ni mchakato, sio tukio. Kwa hiyo swala hili ni mchakato, sio tukio. Na tunaposimama hapa mbele yenu, hasa na ninyi wengi mkiwa vijana na wengine najua ndio safari yenu imeshaanza. Wengine mnafahamu au mimi sio mwanasiasa, ni mwanasheria for the time being. Lakini baadaye tutakuja kuwaona huku na ninyi mkipambana, kwa sababu yanatokea tokea mambo yanayokufanya na wewe ujaribu kufanya nini? Kujaribu. Kwa hiyo nguvu ya sauti ya wanawake katika uwanja wa utawala na uchaguzi na organization za utawala na uchaguzi, manake yote haya yanakuwa muhimu. Kitu kikubwa kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke kwa sababu za kibiolojia na kiutamaduni alikuwa amebaki nyumba, sio Tanzania tu, kila mahali. Ndio maana ninyi sasa kizazi chenu mmekuta mambo kidogo yameshaenda mbele, lakini sisi tuliona mwanzo kabisa wakati haki za wanawake hata kuzungumzia ilikuwa hairuhusiwi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unataka uadilifu na ujasiri. Hili swala linataka uadilifu na ujasiri. Uwezo wa akili ni muhimu, lakini hautoshi. Ni lazima pawepo uadilifu na ujasiri. Hivyo ndivyo vinaweza vikafafanua uongozi, kwa sababu electoral processes na politics ni jamii inajaribu kutafuta watu wanaofaa kuwaongoza. Kwa hiyo swala la uadilifu na ujasiri vinakwenda pamoja. Unaweza ukawa mwadilifu lakini una ujasiri. Unaweza kuwa una ujasiri lakini huna uadilifu. Sasa ukiwa una ujasiri bila uadilifu, hapo moja kwa moja ndio utakuwa muhuni, au sio? Hapo moja kwa moja ndio utakuwa muhuni. Mtu jasiri kweli, lakini uadilifu upo? Kwa hiyo sauti za wanawake tunapotaka kushiriki katika uongozi, katika siasa, katika chaguzi, jambo jema sana. Lakini kusudi wenzetu wanaume waje kusema sasa, what is value added? Kwa hiyo wanawake na ninyi mmekuja hapa, kwa hiyo ni kitu gani? What is value added? Mimi ni mchumi kwa taaluma, wote tunapenda sana kozi. Kwamba kwa hiyo sasa imekuwaje kwa kuwa wewe na wewe ulikuwepo? Ulikuwepo tu kwa kuwa umevaa sketi. Tusiwepo kuuza sura, tuwepo ku make a difference.